Rikipushatakapa raka zekete rikishata raka zikipiti raka shakatapa raka. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Jekete Yeketepa rikipa shakatapa ripipi shatapapapa rapasiti rikipa sakata rapasatapapa rikipa papapapa riababa shatapa ripisikitipi rikapa shata. Rehema za msalaba, rehema za msalaba, rehema za msalaba, rehema za msalaba. Baba, kifo chako kimebeba rehema zako kwa ajili ya kanisa. Kifo chako Baba kimebeba rehema kwa ajili ya madhabahu. Kifo chako Baba kimebeba rehema kwa ajili ya maisha yetu. Yekerasatiapata rekeseketiribu remasakapashata repasakatiribu remasakashata. Rehema zako, rehema zako, rehema zako Baba, tunaomba rehema zako, uturehemu Baba, uturehemu Baba kanisa, uturehemu Baba madhabahu. Jikikatarabashandakapa rikusakiapatarabo ribusikimakapa yetarahanzia matayandilibushiti rikaparabasikitiribu rekapazatayanda rikapasutipasata repasakapiriadababashata reboshata reboshata rimasikipitarabando rikupuria baba shata. Rehema za Bwana, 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 rehema za Bwana. Ninakuita Bwana Yesu, uachilie rehema zako, uachilie rehema zako, uachilie rehema zako, rehema zako ziwe juu ya familia zetu, rehema zako ziwe juu ya familia zetu, rehema zako ziwe juu ya watoto wetu, rehema zako Bwana ziwe juu ya kazi zetu, rehema zetu zako Bwana ziwe juu ya huduma zetu. Jikipi rikipasakapita rikupuriandiamaskatapa repasatapa remashakatapa rekariabababashata. Rehema za msalaba, rehema za msalaba. Yikipapa rikipararashataraba rikipipi rikapapapapa. Rehema zako ziwe juu ya madhabahu yako Baba. Hatustahili sana mbele zako, hatustahili sana Bwana. Umetufanya kuwa watumishi wako, si kwa sababu Bwana ya elimu tulionayo, kwa sababu ya akili tulizonazo, kwa sababu ya mafumbo yetu, kwa sababu ya maombi yetu. Hapana, ni rehema zako ambazo zimesimama upande wetu tuweze kusimama mbele za patakatifu pako, kama unavyosema, kisogeleeni kiti cha Bwana na kiti cha rehema kwa ujasiri. Baba, tumekuja kwa ujasiri wa mioyo yetu, kwa ujasiri wa sauti zetu, tuiombe rehema mbele ya kiti chako cha neema. Rekandola mashataraba rekarabasata riboshiki parababa. Utufadhili Baba, utufadhili Baba, utufadhili Baba, sawasawa na wingi wa rehema zako, sawasawa na wingi wa fadhili zako. Tunauhitaji msaada wako wa karibu. Yeparahaskapandiribu rikamashikitiribu reparabasata rikamashikipiti riibahasikitipi remasakapashata rekarabandusata ribushikitipi rikaparababasata. Taka rehema za Bwana, taka rehema za Bwana, taka rehema za Bwana kwa ajili ya mambo ambayo Mungu amesema na wewe mara nyingi unakuwa haufanyi. Mtake Bwana rehema, kwa sababu wakati mwingine kazi ya Bwana haiendi kama inavyostahili, kwa sababu tumeinua majukumu mengi na kazi tulizo nazo zaidi ya utumishi ambao wametukirimia. Inua sauti yako, utake rehema za Bwana. Ikipi ikipishiti Yakaparababa, tumepungua Bwana mbele zako, tumepungua Bwana mbele ya madhabahu, tumepungua Bwana mbele ya utumishi, tumepungua Bwana mbele ya wito wetu. Baba, usitukatae Baba, usiweke uso wako mbele mbali na sisi, usiweke uso wako. Rikipashakiti rikipisakata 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 rikipisatapa rikipisakata rikipisakata rikipisakapata rikipababababa rikipasikipita rikipishikitipa rikipasata rikipisiti rikipi rikipipipipi rikipasakapota ripi rikipapapapapa rikipiriabakapa rikiparabashatababa. Yepepepepe, tungekuwa tumefanya kama ulivyotujalia neema, tungekuwa tumefanya kama ulivyotujalia.
Lakini Bwana, yako mambo mengine ambayo yamekula mioyo yetu, yamekula akili zetu, yamekula mawazo yetu, yamekula fahamu zetu, yamekula muda wetu ambao umesababisha Bwana tusitende sawa sawa na vile unavyotaka. Leo Baba, tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena. Repashakate Ireba sata papa rikipiria mashakate ribu ribusiki makapa ribusia pakate rikipisa katapa rikiparabashanda kapa rikuria baba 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 rikipisikitiribibi riakapanshandekipa. Rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana, rehema za Bwana juu ya Mwanza. Uhurumie Mwanza, uhurumie Mwanza, uhurumie Mwanza Baba. Huruma zako zisimame juu ya mji huu Bwana. Waliokukosea kwa jinsi ya utumishi, waliokukosea kwa jinsi ya matendo, waliokukosea kwa jinsi ambavyo Baba ukutarajia jambo lifanyike. Pengine Bwana tumeitika katika ardhi hii iliyobeba laana na uovu, lakini Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, ambaye Bwana umetuokoa, wewe ndio umetuleta katika ardhi hii Bwana, ninaomba utakaso, utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu, kila uovu, kila uovu, kila uovu, kila uovu, kila uovu, kila uovu, kila uovu ambao unaonekana juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya ardhi ya hapa Mwanza Baba, urehemu ardhi hii Baba, urehemu ardhi hii Baba, uachilie rehema ya utakaso. Rekibishandakapa reparabashata rekerabasata rikarabashata remasakitipa reparababababa. Tangaza rehema, tangaza rehema, tangaza rehema, tangaza rehema, tangaza rehema juu ya mji huu, tangaza rehema juu ya mji huu, tangaza rehema juu ya mji huu Baba, natangaza rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako juu ya mji huu Baba. Reparadashakataraba. Uachilie rehema zako Baba, uachilie rehema zako Baba, uachilie rehema zako Baba, uachilie rehema zako Baba. Tumekuja mbele zako. Rikipishata, rikipishikitipa, ripasata, rikipishakata, ribusikimakapa, ripisitipipi, rikoporiamandakapa, ripisikiti, ripasata parababa, ripipipipiti. Rehema za Bwana, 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 rehema za Bwana Baba, rehema zako, rehema zako, ni rehema zako zimetuinua, ni rehema zako zimetusaidia, ni rehema zako zimetufanikisha, ni rehema zako zimetupandisha. Baba, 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 tunainua sauti zetu mbele zako kama alivyoinuka Danieli akaja mbele zako akataka rehema juu ya Israeli wote kutoka katika mateka ya Babeli ili waende katika ahadi zao, kwa sababu utumwa wao walipata kwa miaka 70, lakini Bwana hakuna aliyetaka rehema mbele zako, wakabaki kifungoni. Inawezekana ukupungukiwa kwa rehema juu ya madhabahu yetu inaweza kuwa ni chanzo cha kushikiliwa viwango vyetu, cha kushikiliwa hatua zetu, cha kushikiliwa maono yetu. Leo kwa rehema Baba, tunaomba ututoe katika milango ya utumwa Baba, ututoe katika milango ya mateka. Rikipirabashandakapa, rikipiria baba kaparaba, rikiparababa shakata, rikipiria baba baba shakata, rikiparababa baba, rikitiria baba baba, rikipira baba baba. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Baba, tumekuja tunatubu makosa yetu yote, tunatubu uovu wetu wote, maana mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kazi, mafanikio ya huduma, mafanikio ya wito, mafanikio ya ndoa yameharibika kwa sababu Baba tumekataa kuungama na kuacha uovu wetu. Lakini yeye aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Rehema zako Baba tunazitangaza kwa msamaha wako. Yekerarashata rekaparadashata rikamashikitiribo roposatapa rekepasatapa rekaparabashata rimasikitiramanda repashakatarababa. Rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, tunaomba Baba rehema zako, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba, rehema zako Baba. Kila mtego ambao tumewekewa kwenye ulimwengu wa roho ambao shetani Alete uharibifu kwenye maisha yetu kwa sababu ya wingi wa makosa. Rakamalabashata rikiparabasata rikiparabashata rikiparabashata. Shetani wewe uliyeinuka kinyume chetu, ninakutangazia kwa damu ya Yesu Kristo kwamba hauna nguvu tena, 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 hauna nguvu tena. Kilichokupa tiketi ya kuja kwenye maisha yangu ni kwa sababu ya uovu na dhambi ambazo umeziona juu ya maisha yangu, lakini baada ya toba hii na rehema hii hauna nafasi tena ya kusogelea maisha yangu, hauna nafasi tena ya kusogelea watoto wangu, hauna nafasi tena ya kusogelea kazi yangu, hauna nafasi tena ya kusogelea huduma yangu, hauna nafasi tena ya kusogelea maisha yangu. Nimekukataa na nimekukana, nimekukataa na nimekukana, nimekukataa na nimekukana kwa jina la Yesu. Reka parabababa. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30, Biblia inasema Bwana akasema, wewe shetani toka kwangu kwa sababu hauna kitu. Na mimi leo najua kwamba ndani ya damu yangu hakuna uovu, ndani ya akili zangu hakuna uovu, ndani ya matendo yangu hakuna uovu, kwa sababu ya toba na rehema ambayo nimeileta asubuhi ya leo mbele ya msalaba. Huwezi kuning'ang'ania, huwezi kunishikilia, huwezi kunikamata tena. Chochote mikononi mwako ambacho umekamata unakiachilia kwa sababu ya rehema, unakiachilia kwa sababu ya huruma za Bwana, unakiachilia kwa sababu ya upendo wa Bwana. Kwa jinsi hii Bwana akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nami nimekuja mahali hapa kwa kazi ya msalaba ya upendo wa Bwana. Baba ninakuamini, Baba ninakuamini, Baba ninakuamini. Imani yangu Bwana Yesu iko kwako, imani yangu Bwana Yesu iko kwako, imani ya watoto wangu Bwana Yesu iko kwako, imani ya kazi yangu Bwana Yesu iko kwako. Sitegemei akili zangu, sitegemei mawazo yangu, nategemea Bwana uwepo wa nguvu zako na uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, ndani ya madhabahu hii Bwana, ukaiachilie neema yako, uachilie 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 neema yako, neema yako, neema iokoayo, neema ya utimilifu, neema ya utimilifu, neema ya ushindi, neema ya kuinuliwa, neema ya kuongezeka. Baba neema, Baba neema, Baba neema. Ipiriabashata, rikipuria mandarabasata, kiriabashata, rikipasata, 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 rikipisikitiribo, riapasakapianda, ripusakaparamantiasiata, rikipipishakatarabo, riboshata, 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 riboshakapita, ribibibibishikipina makapa, rianduna makaparabande, rikipiria masata, rikipiria makapa, rikipena mashandakapa, repasataraba, repasataraba, rekaparaba shandakapa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu hai. Inua sauti yako umshukuru Bwana kwa ajili ya msamaha, umshukuru Bwana kwa ajili ya rehema zake, umshukuru Bwana kwa ajili ya wema wake, mshukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa sababu umenisamehe makosa yangu, umenisamehe uovu wangu, umenipa neema na rehema zako. Sasa wakati huu nimetakasika, wakati huu nimekuwa safi. Anasema nanyi mmeshakuwa safi kwa lile neno ambalo mlilisikia, kwa neno la Bwana tumetakasika, kwa neno la Bwana tumekuwa watakatifu mbele zako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa utakaso, asante Yesu kwa uzuri, asante Yesu kwa ushindi, asante Yesu kwa msamaha. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, mwambie Yesu asante. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya alfajiri hii, asante kwa ajili ya hii asubuhi, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Baba, asante kwa sababu tangu tulipotoka kwenye maombi ya Jumapili asubuhi tumeendelea kuiona neema yako. Ni asante kwa ajili ya Jumatatu, ni asante kwa ajili ya Jumanne, ni asante kwa ajili ya Jumatano, ni asante kwa ajili ya Alhamisi, ni asante kwa ajili ya Ijumaa, ni asante kwa ajili ya Jumamosi. Hata leo Bwana tumeuona mkono wako.
Ninajua ya kuwa katika ulimwengu wa roho shetani na kuzimu na mapepo na majini na giza vilipanga mambo mabaya juu yangu, tofauti na vile ambavyo Bwana wanashangaa kwa sababu walichotarajia kitokee juu ya maisha yangu sicho wanachokiona. Hiyo ni asante Bwana, hiyo ni asante Bwana, hiyo ni asante Bwana, hiyo ni asante Bwana, hiyo ni asante Bwana. Walikusudia ajali ukaniokoa, wakanikusudia mauti ukaniokoa, wakanikusudia hasara ukaniokoa, wakanikusudia ugomvi ukaniokoa, wakanikusudia faraka ya ndoa, Baba ukatenda muujiza kinyume na mipango yao, kinyume na mawazo yao, kinyume na fahamu zao, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana. Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa kumaanisha amefanya kazi kubwa kukulinda wiki nzima. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Watoto wa wenzio wamelazwa mahospitalini, wana wakati mgumu na hali mbaya, lakini wewe umepata neema mbele za Bwana. Watoto wako amewalinda, hata leo wana afya njema, hata wewe amekulinda, una afya njema. Wako waliopata ajali wamekufa, wako waliopata ajali wamevunjika viungo, lakini wewe ni nani sasa mbele zake? Bwana anaiona thamani yako, ndio maana amekulinda, ndio maana amekulinda, ndio maana amekulinda, amekuzingira mbele na nyuma, ameweka moto juu yako, ameweka moto kushoto na kulia, ameweka moto mbele na nyuma, upate ulinzi wake. Hebu mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa afya hii, asante Bwana Yesu kwa sauti hii, asante Bwana Yesu kwa mema haya, asante Yesu kwa ajili ya washirika, asante kwa ajili ya kanisa, watu wote ambao umewalinda na umeendelea kuonyesha alama zako za kuwa. Huu ni wito wako na hiki ni kilele chako na hii ni madhabahu yako. Baba, asante kwa hii madhabahu. Baba, asante kwa sababu ya kuniita, umeniita, umenipa huduma Bwana. Sina nilicholipia, sina gharama yoyote umenitoza, ni upendo wako peke yake. Umeibadilisha historia yangu, asante. Umebadilisha Bwana aina ya mienendo yangu, aina ya tabia zangu, asante Bwana Yesu. Umebadili mtazamo, umebadili mienendo, umebadili mazungumzo, umenipa lugha yako Bwana, umeniondolea lugha za wanadamu, umenipa lugha yako Mfalme. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa neema hii Bwana, hata ya kusimama mbele ya madhabahu yako. Hii ni neema umeachilia, hii ni neema umeachilia, hii ni neema umeachilia, hii ni neema umeachilia, hii ni neema umeachilia ya kupakanyaga patakatifu pako. Hiyo ni neema yako, hiyo ni neema yako, hiyo ni neema yako Baba. Asante kwa sauti ya maombi, asante kwa sauti ya maombi, asante kwa sauti ya maombi ambayo umeinua asubuhi hii Bwana. Yetalalabashaka, repalalabashaka, repalalabashaka, rekepe rekepesheke. Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu kwa vijana wa madhabahu, asante kwa ajili ya wanawake wa madhabahu, asante kwa ajili ya wababa wa madhabahu, asante Baba kwa ajili ya mabinti wa madhabahu, asante Baba kwa ajili ya watoto wa madhabahu, wa kike na wa kiume. Madhabahu yako umeistawisha, madhabahu yako umeinua, madhabahu yako umeifanikisha katika ulimwengu wa roho. Shetani ana mengi mabaya anayoyapanga kinyume na sisi, lakini Bwana umekuwa upande wetu, maana Biblia inasema ikiwa Mungu yuko upande wenu, ni nani aliye juu yenu? Hapana Bwana, mimi nachagua kuwa upande wako, maana nikiwa upande wako hakuna roho itakayonishinda, hakuna madhabahu itakayonishinda, hakuna ufalme utakayonishinda, hakuna mamlaka itakayonishinda, kwa sababu niko upande wako. Reba shaka rekoshete rikoshakata rekoshakata rekarabarabashaka. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Wewe unaishi milele, pokea sifa. Wewe ni mtakatifu, pokea sifa. Wewe ni wa maajabu, pokea sifa. Wewe ni mtakatifu, pokea sifa. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Jehova Rafa, hakuna aliye kama wewe Elohim, hakuna aliye kama wewe na Kadeshi, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni jile wetu repa shakate. Wewe unapatikana, wewe unapatikana, wewe ni Elohi Baba, wewe ni Elohi Baba, wewe ni Elohi Baba.
Jehova Eliolama, hayo ni majina yako matakatifu kabisa yasiyoguswa kwa namna ya miungu na falme za giza. Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu. Rekapaya baba, rekapaya baba, rekapaya baba, rekapaya baba. Wewe ni Shama, wewe ni Shama, wewe ni Shama. Majina yako ya utukufu Baba. Repesata, repesata, repesata. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana. Bahari zinatetemeka kwenye majina yako, mbingu zinatekeseka kwa majina yako Baba, miamba inapasuka na milima inayeyuka kwa majina yako. Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu, wewe ni mtakatifu Bwana Yesu. Wanadamu wote wanakiria kuwa wewe ni Bwana na ni Mwokozi. Mbele ya majina yako magoti yote yanapigwa mbele ya majina yako. Wewe ni mkuu sana Yesu, wewe ni mkuu sana Yesu, wewe ni mkuu sana Yesu, wewe ni mkuu sana Yesu. Nimekuja nyuani mwako, nimekuja nyuani mwako, nimekuja nyuani mwako Baba, niseme ya kwamba umenistahilisha kwa upendo huu, umenistahilisha kwa neema hii, umenistahilisha kwa ukuu huu Baba. Nitakuimbia, nitakusifu, nitakuinua, nitalitaja jina lako asubuhi, mchana na jioni, wala kinywa changu hakitakoma kusema fadhili zako, wala kinywa changu hakitakoma kutaja wema wako. Na utaja wema wako, nataja fadhili zako, nataja ukuu wako. Iwe mvua au jua, iwe njaa ama shibe, Baba nitaendelea kutaja wema wako, kutaja fadhili zako, kutaja ukuu wako Baba. Kinywa changu kisinyamae, mara zote nizungumze ukuu wa wema wako Bwana Yesu. Reke sata, reke peshata. Wewe kwangu Baba ni chakula, wewe kwangu ni mavazi. Kama sio jina lako ningekula chakula kutokea wapi? Kama sio majina yako ningevaa mavazi kutokea wapi? Kama sio jina lako ningeendesha gari kutokea wapi? Kila jambo kwenye maisha yangu chanzo chake ni wewe Bwana. Kila kitu ninacho Bwana chanzo ni wewe Bwana. Leperashkeperashete rekepa rekepepepe. Uzima nilio nao Bwana chanzo ni majina yako. Lepararoshe rekepareshe rikaraboshe remaskete remasata rekepasata. Umenipa watoto ni kwa sababu ya jina lako. Hujanipa walemavu, umenipa watoto bora, watoto wazuri. Huo ni mkono wako Baba. Umewalinda wazazi wangu mahali waliko, umelinda ndugu zangu mahali waliko, umelinda watoto wangu mahali waliko. Wako mashuleni, mimi siko, wako kwenye majukumu, mimi siko, lakini Bwana umenisaidia. Sijapokea habari mbaya, sijapokea habari mbaya juu yao, ninapokea habari njema kwa ajili yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Wiki hii ikawe wiki ya muujiza, wiki hii ikawe wiki ya baraka, wiki hii ikawe wiki ya mafanikio, kwa sababu Bwana tumekubali kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, tunaomba kuinuliwa na wewe Bwana, tunaomba kufanikishwa na wewe Bwana. Kila mlango ambao shetani ameuingilia leo tunamnyang'anya mamlaka, leo tunamnyang'anya mamlaka, leo tunamnyang'anya mamlaka, leo tunamnyang'anya mamlaka kwa jina la Yesu. Baba imekuwa, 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 Baba imekuwa. Asante Bwana Yesu, maana kila neno ambalo ni jema kwa ajili yetu lenye afya mifupani mwetu limefanyika kwa utukufu wa jina lako. Inua mikono yako juu, mpigie Bwana Yesu makofi ya heshima. Pigie Bwana Yesu makofi ya heshima. Neema ya roho ya maombi, roho ya maombi, nishukie, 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 roho ya maombi, nishukie, roho ya maombi, nishukie, alfajiri hii na asubuhi hii, roho ya maombi iniatamie, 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 iniatamie.
Naomba neema ya roho ya maombi, roho ya maombi, nishukie, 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 roho ya maombi, nishukie, roho ya maombi, nishukie, alfajiri hii na asubuhi hii, roho ya maombi iniatamie, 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 iniatamie.
Niombe kwa nguvu za kwako, niombe kwa uwezo wa kwako, niombe kwa mamlaka ya kwako, Roho wako aniatamie kuomba kusikoweza kutamkika, maana Roho ndiyo kazi yake ya kunisaidia kuomba kusikoweza kutamkika.
Niombe kwa nguvu za kwako, niombe kwa uwezo wa kwako, niombe kwa mamlaka ya kwako, Roho wako aniatamie kuomba kusikoweza kutamkika, maana Roho kazi yake ya kunisaidia kuomba kusikoweza kutamkika, ule uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuomba unijilie, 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 unijilie.
Ule uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuomba unijirie, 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 unijirie. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Rebo shata ramasete Shataramashata ramezeteria masaya rekoshakata kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo rebashata ramashamando rekoshakata yameroboshamanda rekoshakata yameriboshamanda rakashayamando kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba uweza wa kuomba ikorobosaya ramashakata, uweza wa kuomba unishukie asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Riboshata ramozatamando rekoshakata yameroboshamanda reboshandaramando rekoshakata yamando. Uweza wa kuomba ujae kwenye madhabahu, uweza wa kuomba ufurike katikati yetu. E Bwana, tunaomba asubuhi ya leo watoto wako wauamshe pia na rejesho, utupe uweza ikoramanta rekoshayamando reboshakata
In the name of Jesus. Amen. Amen. Wangapi wamechoka mapema mno namna hii? Bado mko na nguvu? Mimi nitaona. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako na uweza wako wa kushinda kila vita, kila vita ya upinzani wa ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako na uweza wako wa kushinda kila
Kuna nguvu inayopinga maombi yangu, kuna nguvu inayopinga kileo changu, kuna nguvu inayopinga ibada zangu, kuna nguvu inayopinga nisisome neno, kuna nguvu inayopinga nisione rohoni.
kiroho changu, kuna nguvu inayopinga ibada zangu, kuna nguvu inayopinga nisisome neno, kuna nguvu inayopinga nisione rohoni.
Leo nguvu, ewe nguvu, ewe nguvu, nyongonyea, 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 nyongonyea na kushusha.
Leo hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, nyongonyea, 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 nyongonyea na kushusha hiyo nguvu inayonizuia, inayonizuia, inayonizuia kwenye kazi za kiroho, inayonizuia kwenye kazi za kiroho, asubuhi ya leo nakuletea moto, nakuletea moto, nakuletea moto.
Ewe nguvu unayonizuia, unayonizuia, unayonizuia kwenye kazi za kiroho, unayonizuia kwenye kazi za kiroho, asubuhi hii nakuletea moto, nakuletea moto, nakuletea moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu.
Haya, twende, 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 twende.
Ewe nguvu unanizuia kuomba asubuhi ya leo, kamata moto kwa jina la Yesu. Ewe nguvu unanizuia kutenda kazi, kamata moto kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe nguvu uliyetumwa kwa ajili ya kunikalia asubuhi ya leo, ninakuteketeza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kamata moto, moto wa Roho Mtakatifu uteketeza asubuhi ya leo kila nguvu inazuia maombi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu inazuia kusoma neno asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Rebashata ramezekete eriamashakata yamerebashamanda reboshakata yamerabashamando rekoshakata yameriamanda reboshandaramando rekoshamanda reboshakata yamerebashamando rekosemanda rekoshakata ramozakapata ramandorobosaya erabashekete rekosemando rekoshakata kwa jina la Yesu Kristo. Ewe nguvu teketea kwa moto wa Yesu Kristo. Rekosemando eramashakata ramosemanda. Lazima nisome neno, lazima niombe kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyotumwa ili kunikalia leo ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu iliyotumwa kwa ajili ya kukalia kanisa, kwa ajili ya kukalia madhabahu, watu wasiombe, watu wasisome neno, leo tunateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Ramasamando rekoshakata yameroboshamanda rekoshandaramanda erimoshakata yameroboshamando rekosemanda ramashakata. Hiyo nguvu teketea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto uteketeze kila nguvu, moto wao reboshakata ramezakata yamando rekoshakata rapasemando rikoshakata ramezakata eriamashakata. Hiyo nguvu iliyotumwa ikaingia ndani ya miili yetu leo tunateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Reboshakata yameriamata reboshakata. Hiyo nguvu iliyotumwa ikanivaa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kwenye ibada ya leo usinipite. Rudia tena. Ehe. Ehe. Uniguse kama unavyogusa wengine.
Uniguse kama unavyogusa wengine.
Mimi usiniache kwenye ibada leo.
Mimi usiniache kwenye ibada ya leo.
Utume neno kwa ajili yangu.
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 Utume ujumbe kwa ajili yangu.
Utume ujumbe kwa ajili yangu.
Niko tayari kupokea unachonitumia kama taarifa, kama ujumbe, kama baraka kwenye ibada ya leo.
Niko tayari kupokea unachonitumia kama taarifa, kama ujumbe, kama baraka kwenye ibada ya leo.
Roho yangu isizimie, roho yangu isichoke, iwe tayari muda wote, Majira yote kupokea ile baraka
Roho yangu isizimie, roho yangu isichoke, iwe tayari
Ile baraka ambaye nikusudia.
ambayo wewe Mungu umenikusudia. Unapopita usiniache, usiniache, usiniache.
Unapopita usiniache, usiniache, usiniache.
Aya, msi Bwana akutembelee kwenye ibada hii.
Rabashanarabo rima zekete mama rima mama mama yerababa baba, usinipite Bwana.
Raise your voice, raise your voice, raise your voice. Asikuache. Mwambie, mtajie Bwana hitaji lako, mtajie Bwana kwenye haya maombi shida ulionayo, mtajie Bwana upungufu ulionao kwenye maombi haya, mtajie Bwana kile unapenda angeshuka akugusie. Hebu mtajie, hebu mtajie kama tatizo lako, pengine unataka Mungu aguse uzao wako, pengine unataka Mungu aguse uchumi wako, pengine unataka Mungu aguse maisha yako, pengine unataka Mungu aguse ndoa yako, pengine unataka Mungu aguse huduma yako, au unataka Mungu akuinue kiroho, au unataka Mungu akuinue kihuduma. Hebu mueleze, hebu mueleze, hebu mueleze, mwambie Bwana, kwenye shida hii usiniache, kwenye jukumu hili usiniache. Mtajie, mtajie, mtajie. Hebu tamka, umwambie, tamka, umwambie, yuko tayari kusikia. Anasema leteni hoja zenye nguvu, na wewe mwambie Bwana asubuhi ya leo hoja yako yenye nguvu ambayo ataisikia na atajua kwamba mahali ulikofikia hauwezi peke yako, unahitaji msaada wake. Hebu inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, umwambie Bwana, usinipite kwenye kazi, usinipite kwenye biashara, usinipite kwenye maisha. Mwambie Bwana, tazama maisha yangu yalivyoharibika, kuna mambo siyaoni kama mwana wako, kuna mambo siyapokei kama mtumishi wako, nawe nasema utawaheshimu watumishi wako, nami nimeanza kukutumikia, lakini Baba kuna msongamano mkubwa wa ulimwengu wa giza na mashetani unaniandama, unaniondoa katika kikombe cha neema yako kwa jina la Yesu aliye hai. Rekapashata reposeketaraba rikarabashete repa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, usinipite, usinipite, ingia kwenye maisha yangu, shughulikia hii ndoa, ingia kwenye maisha yangu, shughulikia watoto, ingia kwenye maisha yangu, shughulikia kazi, ingia kwenye maisha yangu, shughulikia biashara, ingia kwenye maisha yangu, shughulikia mtaji. Yako mambo unamtaka Bwana, yako mambo unamtaka Bwana, yako mambo unamtaka Bwana. Hebu muelezee, mwambie usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Rikipe, rikipe, shike, rikipe, shike, pete, rikipe. Watoto wako wakiwa shuleni wanapata zero kabisa, wanashindwa mpaka unajiuliza watoto wangu wamekuaje? Hebu mwambie Bwana, nataka kufaulu kwa watoto wangu. Mwambie Bwana akili za watoto wangu. Mwambie Bwana usipite shuleni kule mtoto wangu anasoma. Mwambie Bwana usipite kabisa unapoingia katika maeneo ya shuleni kwao. Hebu mguse mtoto wangu wa kiume, hebu mguse mtoto wangu wa kike, kama inawezekana mtaje na majina yake. Mwambie Bwana usimpite, ninaomba mguse. We mwambie Bwana, we mwambie Bwana, we mwambie Bwana, pengine unahitaji kuolewa, ni muda mrefu umepita, umetamani Mungu akupe ndoa, lakini mambo yamekuwa hayaendi kama inavyotakiwa. Hebu liinue ile hitaji lako mbele za Bwana. Hebu liinue ile hitaji lako mbele za Bwana. Wewe ungekuwa umeona pengine mambo ya fedha yamekuwa magumu, mwambie Bwana asikupite kwenye hukumu ya fedha. Rekeshata, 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 rekeshata. Mwambie Bwana usinipite, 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 usinipite leo hii hapa, usinipite leo hii hapa. Leo ni siku ambayo ninajiandaa kukutana na wewe, nimejiandaa kukutana na wewe. Mungu akutane na wewe kiafya. Inawezekana unataka Mungu akutembelee kwa sababu ya afya yako. Kuna magonjwa ambayo yameuzingira mwili wako, nawe unasema moyoni mwako, pasina msaada wa Bwana siwezi kupokea uponyaji, pasina msaada wa Bwana siwezi kupata uzima. Just speak, just speak. Reke, reke, pepe. Riki papa shata, riki papa shata, riki papa shata, riki papa shata, riki pashata, riki pashata, riki pashata, riki pashata, riki pashata, riki pashata, riki pe, roku shata, riki papa. Baba, usipite katika nyumba hii Baba, usipite katika nyumba hii Baba, ututembelee kanisa, ututembelee kanisa, ututembelee kanisa. Tembelea wamama wasiozaa, wana mahitaji ya kupata watoto. Mfungua vizazi vyao, wapate watoto, wapate watoto. Kwenye ibada leo achilia watoto mapacha, achilia watoto wa kiume, achilia watoto wa kike, achilia ndoa Bwana, achilia ndoa Bwana. Uchumba uliosimama umekwama, ninaufungua kwa damu ya Yesu. Usipite, ninakuomba, usipite, ninakuomba, usipite, ninakuomba. Wapate Bwana maisha yao, waguse, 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 sawasawa na wanavyoomba, sawasawa na wanavyotamka. Inawezekana watoto wako unataka wasome sana, lakini Bwana, inawezekana maisha yako ni magumu sana, hata namna ya kuwalipia fedha za kuwapeleka shule zinazostahili wewe hauna, lakini Usinipite kwenye ibada ya leo, usinipite kwenye ibada ya leo, usinipite kwenye ibada ya leo. Umetamani mara nyingi watoto wako wangekaa na wewe, lakini maisha yako ni magumu, haujapata mwanga na nafasi. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Mungu akuinulie msaada wa karibu, Mungu akuinulie msaada wa karibu, Mungu akuinulie msaada wa karibu, Mungu akuinulie msaada wa karibu. Inawezekana kwenye familia yako wewe ndiwe unayetegemewa na wazazi wako, unategemewa na baba yako, unategemewa na mama yako, kipato chako ndio msaada wa wazazi wako. Sasa Mungu apite katikati ya uchumi wako, aguse maisha yako, ainue uchumi wako, ili watoto wako na familia yako waanze kuona msaada wa karibu kwa ajili ya mikono yako. Mwambie Bwana, niongezee kipato, niongezee kipato, niongezee fedha, niongezee uchumi wangu ukue na kuongezeka, ili niwe msaada kwenye familia, ili niwe msaada kwa ndugu zangu wananitegemea, na wakati mwingine ninaumia wanaponielezea habari ya haja zao, na mimi nikiwa sina msaada. Wewe mwambie Bwana, wewe mwambie Bwana, mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana msaada wako, mwambie Bwana msaada wako, mwambie Bwana msaada wako, mwambie Bwana msaada wako, mwambie Bwana msaada wako. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, hebu omba. Yakapa rikipishikitiribu rakapa yetiribishiki rikipinamasatata rikipipi rikipipipisata rakapapa. Moyo wako inawezekana unaumia unapopokea simu ya mama yako, anakwambia mwanangu nina shida, alafu unamwambia baba sina chochote nilicho nacho mahali hapa. Moyo wako unabaki kwenye uchungu na kuumia. Leo Mungu ameliona jambo hilo, anataka aingilie katikati yako. Hebu mwambie Bwana, nataka unifanye kuwa mlango wa baraka. Mwambie Bwana nifanye kuwa mlango wa baraka. Mwambie Bwana nifanye kuwa mlango wa baraka. Umeishia kuambia wewe mama yako au watu wengine ambao wangepata msaada kwako, wewe ndiwe unayewaomba. Mwambie Bwana, pita kwenye uchumi, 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 pita kwenye uchumi. Wale wanaopungukiwa maisha ya fedha, just speak to your God. Rikipishata, rikipishata, rikipashata, rikipishata, rikipi, rakapa, rikipi, rikipipi, yakapashatapa, rikiparabashata, ribasata, rikipanamakata, rikipa. Bwana upite, ninakuomba, upite, ninakuomba, upite, ninakuomba, upite, ninakuomba, upite, ninakuomba kwenye maisha yangu, upite Bwana kwenye kazi zangu, upite kwenye mtaji wangu, upite kwenye kazi nilionayo. Sina hata cha kufanya, kwa hiyo mimi sio msaada kwa jambo lolote. Hata wale wenye matumaini ya kunitegemea Baba, nimewaangusha kwa sababu hali yangu ni mbaya. Niinue tena Bwana, niinue tena Bwana, niinue tena Bwana, niinue tena Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuinue tena, mwambie Bwana akuinue tena, mwambie Bwana akuinue tena. Inawezekana Mungu kukupa nafasi ya pili. Inawezekana. Mwambie Bwana unipe nafasi nyingine ya kuinuliwa kiuchumi. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine ya kuinuliwa kifedha. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine. Inawezekana uchumi wako uliharibika kwa sababu wewe hutoi zaka kwa uaminifu. Hebu mwambie nitatoa kwa uaminifu, nipe nafasi nyingine. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine. Mwambie Bwana nipe nafasi nyingine. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana usiache kuongea, mwambie Bwana usiache kutamka, mwambie Bwana usiache kuzungumza. Mwambie asubuhi ya leo naitumia kuongea na wewe, usinipite kwenye ibada hii. Ninataka Bwana uniinue tena, hata kama hauna imani tena na mimi Baba, fanya imani tena na mimi. Ninatengeneza badiliko, natengeneza badiliko, natengeneza badiliko, natengeneza badiliko. Weka pashata, weka pasata, weka pashata, weka pashata, weke pakataraba, rikaraba shakatapa, repasatepe, rekaparabashata, reparabashata. Mwambie Bwana niamini tena, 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 niamini tena, niamini tena. Inawezekana hata wewe mwenyewe mbele zake ulikuwa haujiamini. Mwambie Bwana niamini tena, niko tayari, niko tayari unifanye unavyotaka, niko tayari unitengeneze unavyotaka, niko tayari unitumie unavyotaka, niko tayari Bwana unifanyie unavyotaka. Sitaki kukupangia tena, nataka wewe ndio upange namna nitakavyokuwa, kwa sababu wewe unajua kwa habari ya ndoto zangu, kwa sababu wewe unajua kwa habari ya hatima yangu, kwa sababu wewe unajua kwa habari ya maisha yangu, unajua Watoto nilionao Baba, tengeneza msaada wa karibu haraka, tengeneza msaada wa haraka, tengeneza msaada wa haraka. Aibu isije juu ya maisha yangu, wala aibu isije juu ya malango yangu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 damu ya agano jipya, damu ya agano jipya. Wewe mwambie Bwana afanye agano jipya na wewe tena. Mwambie Bwana fanya agano jipya na maisha yangu, fanya agano jipya na huduma yangu, fanya agano jipya na maisha yangu, fanya agano jipya na kazi zangu. Wewe mwambie Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana. Nikititi agano jipya Bwana, agano jipya na damu yako, agano jipya na damu yako. Niko tayari Jehova, niko tayari Elohim, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Fanya agano na maisha yangu, fanya agano na maisha yangu, fanya agano na maisha yangu, fanya agano na maisha yangu tena Baba. Niko tayari kusikia, niko tayari kwenda unavyotaka, niko tayari kutenda unavyotaka Baba. Yetipe rikipe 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 shote rikipasatata. Inua sauti ya neno moja tu peke yake kwenye sauti ya kwamba Baba, nataka msaada wako wa kiagano, nataka msaada wako wa kiagano, nataka msaada wako wa kiagano, nataka msaada wako wa kiagano. Urakapa rikipishata rapa rikipi rikipi rikoposhakapapa ribababashata ripi zikapate rikipishikiti riboboshata randokopana rikimakata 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 ripipishakatarababa repazate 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 repazate. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Inua mikono yako juu. Vibaya kuomba. Eh? Wangapi wanaamini Mungu amewakubali?
Amina. Amen.
Serious eh?
Hallelujah.
Uko serious kweli? Au ni uongo? Kama unaamini ndio limefanyika kama tumeliomba, mpigie Bwana makofi. Kama unaamini limefanyika kama tunavyomwomba Bwana, hebu piga makofi sana. Amen. Nataka tuombe. Sijajua kama wewe unataka kuomba. Naam? Nataka kuomba?
Tunataka.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu kwa sauti nzuri. Aha. Aha.
Kwa jina la Yesu.
Aha.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba unifungue katika mipaka ya historia ya familia yangu.
Ninaomba unifungue katika mipaka ya historia ya familia.
Leo hii mipaka ya historia ya kutokuolewa, mipaka ya historia ya kutokuzaa, mipaka ya historia ya kutokufanikiwa kwenye familia yetu, leo ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye hiyo historia, ninatoka kwenye hiyo historia ya mipaka, ninatoka kwenye hiyo historia ya mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii mipaka ya historia ya kutokuolewa, mipaka ya historia ya kutokuzaa, mipaka ya historia ya kutokufanikiwa kwenye familia. Leo leo natoka, ninatoka, ninatoka kwenye hiyo historia, ninatoka kwenye hiyo historia ya mipaka, ninatoka kwenye hiyo historia ya mipaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe mipaka uliyowekwa juu ya maisha yangu ya kutokujenga kwa sababu ya ukoo, leo niachie, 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 niachie.
Ewe iliyowekwa juu ya maisha yangu ya kutokujenga kwa sababu ya leo niachie, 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 niachie.
Aya, kwa jina la Yesu.
Rabacheketerebo, ribacheketerebo, rimamamamama, ikarababo, yanelabashelebo, ribabababa, rapabababa, rapochekete, rimozeketerebo, rababababa, yekateraba, leo natoka, rimazekete, ribabababa, kwenye mipaka ya familia, ikarababa, kwenye asili ya familia, leo natoka, rimazeketerebo, rimamamama, mimi si wa asili, ribabababa, rabababa, tabia ya familia, rima zekete, umasikini ya familia, leo natoka, ufukara ya familia, ikarababa, repotetete, rima mama, kila magano, leo natoka, rima zekete, rima mama, ikaniate, ikaniate, rabatata, repotete, rima mama, yekatelebo, ninatoka, ninatoka na familia yangu, ninatoka, rima mama, repopo, rima mama, yekateraba, rima zekete.
Mipaka ya kutokujenga familia yako ina mipaka ya kutokufanikiwa, ina mipaka ya kutokuendesha magari, ina mipaka ya kutokuwa na makampuni, ina mipaka ya kutokuwa na viwanda. Hebu Ambia wewe mipaka ulio kwenye familia yangu, sikuhitaji juu ya maisha yangu, sikuhitaji ya maisha yangu. Wamejenga nyumba, wamesha kwenye viduku, wewe nataka ujenge nyumba ya heshima. Inawezekana huo mpaka kwenye familia yako unazuia usijenge, ndio maana nyumba yako imeishia mahali umenunua kiwanja ili ujenge, mpaka leo hata tiripu moja ya mawe imeshindikana kuimwaga kwa sababu ya mipaka ya historia ya familia yako. Hebu iambie, hebu iambie, hebu iambie, inawezekana kwenye familia yako kuna watu huwa hawafanikiwi, kuna watu huwa hawasomi, kuna watu huwa waongezeki, wanakaa kwenye vifungo, roho za vichaa vya familia. Hebu ambie Mungu, ambie Mungu, ambie Mungu, leo nifungue, leo nifungue, leo nifungue kwenye mipaka ya historia.
Yes.
Ukigeuka ukaangalia nyuma yako, kuna watu wengi walioharibishiwa maisha kwa sababu ya familia yako. Ukifanana watoto wa baba yako mkubwa, ukafanana watoto wa baba yako mdogo, ukafanana watoto wa mashangazi zako, hautakuwa na ramani mbali uko na Yesu. Hebu mwambie Bwana, mipaka ya familia yangu, mimi sitaki kufanana na watoto wa mashangazi na watoto wa baba zangu wakubwa na wadogo. Ninataka baraka ya zaidi ya vile walivyo wao, nataka neema zaidi ya vile walivyo wao. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, hebu omba. Mwambie mipaka ya historia, mipaka ya historia, mipaka ya historia, mipaka ya historia, mipaka ya historia iliyonikamata. Geuza macho yako zaidi, angalia watu wa nyumbani kwenu, wadogo zako wote, shule imekataa na wewe haujasoma. Hiyo ni mipaka inafuatilia watoto wako. Hebu mwambie Mungu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho na kila mamlaka inayotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho inanifananisha na historia hiyo, inanifananisha na historia hiyo, inanifananisha na historia hiyo. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu. Inawezekana kwenu wote huwa hawaolewi, wanabeba beba tu kama makaranga, wanabeba beba kama matukuu ya nyanya. Mwambie Bwana, mimi nakataa kubeba beba, nataka niolewe ndoa ya heshima, nataka nijenge nyumba ya heshima, nataka niendeshe gari baba hajaendesha, nataka niendeshe gari mama hajaendesha, nataka niwe na biashara baba hajawahi kufanya. Just speak to your God right now. Jede na dabo shederena rederere shakata reke pashata reka pashata reke pashata reke pashata reka parababashata. Hali walionayo ikatae, hali walionayo ikatae, hali walionayo wakatae. Wamefanya biashara, wamesha kwenye hasara na kuzifunga biashara. Wewe ukifanya biashara, mwambie Bwana, nataka biashara yangu ianze kupaa na kuongezeka, ipae na kuinuka, ipae na kuinuka. Hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, leo niko kwako hapa leo, nataka nije kwako nipate zaidi ya kile cha familia. Maana Biblia inasema njoni kwangu mnunue bila fedha. Hatuna fedha, tunayo imani. Hatuna fedha, tunayo imani. Hatuna fedha, tunayo imani. Imani inaweza nunua nyumba, imani inaweza fungua biashara, imani inaweza kufanya kila jambo tunataka kwenye maisha yetu. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana, mwambie navuka, navuka mipaka hii, navuka mipaka hii, navuka mipaka hii, navuka mipaka hii. Ninashangaa, ninashangaa, ninashangaa hali hii nilionayo inataka kufanana. Nina afya na magonjwa yanayoniandama kama ya mama yangu, magonjwa yanayoniandama kama ya baba yangu. Ninatoka kwenye hiyo asili, natoka kwenye hiyo asili, natoka kwenye hiyo asili, natoka kwenye hiyo asili. Just pray, just pray. Riki papa papa. Magonjwa ya miguu ni kama ya mama yako, mama ya baba yako, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kifua. Hiyo ni mipaka inayokutambulisha kwamba kuna roho za mizimu zinakufuatilia. Mwambie Bwana, natoka leo, natoka leo kwenye mipaka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo kwa jina la Yesu. Iwe mipaka juu yangu, iwe mipaka juu yangu, ninatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Repa yakaturiandela rikibayaroshapata remakashata rikapashite remakapasata rikipi riapapapapashata. Kuna magonjwa ya kurithi yako kwenye familia yako, na ukiangalia unaanza kuziona dalili zake. Mwambie Bwana, ninakataa hiyo damu iliyoharibika, nakataa hiyo damu iliyoharibika, nakataa hiyo damu iliyoharibika, nakataa hiyo damu iliyoharibika. Wengine wana magonjwa yanayowaua mapema, wanakufa kabla ya muda. Mwambie Bwana, ninavuka umri wa kufa kwao, kifo ambacho baba amefia kwa umri wake, kifo ambacho mama amefia kwa umri wake, mimi navuka kwenye huo umri mara saba.
Bwana, kufa mapema, hiyo ni mipaka ya familia yangu. Ninakataa kufa mapema, nakataa kufa mapema. Wengine wamelelewa na baba zao na walezi wengine, wazazi wao wamekufa mapema. Baba yako amekufa mapema na mama yako amekufa mapema. Kuna wadogo zako wamekufa mapema, kuna ndugu zako wamekufa mapema. Inawezekana hiyo roho inakufuatilia. Wewe mwambie Mungu, nakataa kufa mapema, nakataa kufa mapema, nakataa kufa mapema, nakataa kufa mapema. Yekepe repa yakepa rekepa yekepa rekepe yakepa rekepe yakepa eriakaposhaka rekepa shaka rekepo shaka rekepa shakapa rekeporakapa rekepepe Rakaparabashaka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, navuka, navuka huo mpaka wa uzima. Baba baba baba, rekepepepeshaka. Mwambie navuka hapo, ninavuka hapo kwenye mwaka waliofia, mimi sitakufa mahali hapo, maana Biblia inasema Daudi akisha kutimiza shauri la Bwana ndipo akalala na baba zake. Na wewe usife mpaka shauri la Bwana kwenye maisha yako liwe limetimia. Uwe mzee mpaka mzee tena, uwe mzee mpaka mzee mara 5, uwe mzee mpaka mzee mara 100, lakini usife kabla ya kusudi lako, usife kabla ya kusudi lako, usife kabla ya kusudi lako, usife kabla ya kusudi lako. Iambie roho ya mauti inayofuatilia maisha yako kwa ajali, kwa magonjwa na kwa mateso. Mwambie shetani, sitaki tena, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Rakapashata. Kuna ugonjwa umetengenezwa kwenye familia yako, ndio unaowaua wote wanaokufa pale kwenye familia. Wanakufa vifo vya ghafla, wanakufa vifo ambavyo havitarajiwi. Unashangaa simu inakuja inasema fulani amekufa. Inawezekana ile mauti kwenye mwezi ujao imetumwa kwenye nyumba yako, ama ikukose yule mtoto wako. Wewe iambie ile roho ya mauti, niachie, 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 niachie. Let's go, let's go, let's go, let's go. Raba, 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 raba. Rebesha baba, rebesha baba, rekebosha, remasaka, rekabashata, remakarabashata, rekobosakate, rekebosheketa, rekabasekoto, rekaramashata, remaseketerebo, ramashakato, rekaramamamama, reparabababa, repariabababa, rekariabababa, repariabababashata, rekepepe, rekepepepepe, rekepapashata, katika jina la Yesu.
Ukichoka mimi sichoki. Tutakomaa hapa hapa mpaka kieleweke. Na ninavyoona unapungukiwa nguvu za kuomba, na mimi ndio nabadilisha ratiba, tunakaa kwenye kuomba. Yaani nikiona kama mnachoka zaidi, mimi nabadilisha. Labda nione kama mnapiga kwa nguvu, nasema basi wazo lazima. Lakini kama mnapiga kinyonge, mimi naongeza ratiba. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Amina.
Unaelewa sana?
Amina.
Kila mzunguko wa matatizo yanayojirudia kwenye ibada hii na asubuhi ya leo, ewe roho ya mzunguko wa matatizo yanayojirudia kwenye maisha yangu leo, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwenye ibada hii asubuhi ya leo, ewe roho ya mzunguko ya matatizo kwenye maisha leo, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina kwa jina Kwa jina la Yesu.
Matatizo ya biashara yanayojirudia leo, niachie matatizo ya uchumi yanayojirudia leo, niachie matatizo ya kazi yanayojirudia leo, niachie
Matatizo ya biashara yanayojirudia leo, niachie ya uchumi yanayojirudia leo, niachie matatizo ya kazi Achia huduma kwa jina la Yesu. Rema shakata, rama zatamanda, rama shakata, rema shamanda, rama shakata, rama baba, rama shakata, rama zayamanda, rema shakata, rama zateriamanda, rema shakata, rama shemanda, rama shakata. Kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia afya yangu, matatizo ya magonjwa, magonjwa ya korosho yanayojirudia kizazi mpaka kizazi, rema shakata, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, kwa jina la Yesu Kristo, achia afya yangu, achia, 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 kwa jina la Mwana-Kondoo. Yanderokota, ramezekatariamanda, rema shakata, yanderiamanda, rabashakataranda, remezakata, yanderiamasamanda, rekoshakata, rapasamanda, reboshakata, riamanderebesia, ramashakata, reboshakata, yanderebesamanda, ramashakata, rabosamanda, rekoshakata, kwa jina la Yesu Kristo, matatizo, remashakata, ramasamanda, reboshakata, ripasamanda, rekoshakata, rakatayamako, rabababa, yanderekosia, ramashakata, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia uzao wa tumbo langu, achia watoto wangu, achia maisha yangu, achia huduma yangu, reboshakata. Mimi sitakuwa kama ndugu alivyo, mimi sitakuwa maisha yangu leo nakufuta kwa jina la Yesu, nakufuta kwa jina la Yesu, ninakufuta kwa jina la Yesu.
Leo ninakufuta kwa jina la Yesu. Ninakufuta kwa jina la Yesu. Ninakufuta kwa jina la Yesu. Majina yangu yaliyobeba laana ya umaskini, ewe laana juu ya majina yangu, ninakufuta.
Majina yangu yaliyobeba laana ya umaskini, wewe laana juu ya maisha, ninakufuta.
Umaskini wako ninauondoa kwa jina la Yesu.
Umaskini wako ninauondoa kwa jina la Yesu.
Ewe laana wa magonjwa, leo hii ninakufuta kwa jina la Yesu.
Wewe laana wa magonjwa, leo hii ninakufuta kwa jina la Yesu.
Sema damu ya Yesu inafuta kila alama ya ukoo iliyobeba matatizo, hiyo kafara kwenye muunganiko wa majina yangu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inafuta kila alama ya ukoo iliyobeba iwe kafara kwenye muunganiko wa majina yangu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Kama unaamini haya yamefanyika, hebu mpe Bwana shangwe.
Amen.
Kweli? Inua mikono useme Bwana Yesu. Nataka uombe mimi. Yaani ukilegea mimi naongeza muda wa kuomba. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninafungua njia za baraka mpya,
Ninafungua njia za baraka mpya. Pia tena. Ehe.
za baraka mpya mbele yangu kwa jina la Yesu.
Mbele yangu kwa jina la Yesu. Sema mlango mpya wa baraka zangu umefunguliwa mbele yangu kwa jina langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mlango mpya wa baraka zangu umefunguliwa mbele yangu kwa jina langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mlango wa baraka ambazo ni mpya, ambazo sijawahi kushika, na familia haijawahi kushika, na ndugu zangu hawajawahi kushika, na wazazi wangu hawajawahi kushika.
Mlango wa baraka ambazo ni mpya, ambazo sijawahi kushika, na familia haijawahi kushika, zangu hawajawahi kushika, wazazi wangu hawajawahi kushika.
Hiyo baraka
Hiyo
Baraka yako ikibadilishwa kwa namna ya wanafamilia wako, kuna mambo ambayo kwenu hayapo na hawayategemei, hata kwenye maombi yao hawayaombi, yataanza kukamata wewe, wanaanza kushangaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unajisikiaje ukiwa wa kwanza kupanda ndege? Wewe unajisikiaje?
Amina. Napokea.
Ah, umechoka nyie.
Tunapokea Baba.
Naona umechoka. Unakuwa wa kwanza kwenye familia pale, wanasema mtoto wetu yuko mjini alifanikiwa sana yule.
Amen. Amen.
Wewe unajisikiaje ukiwa Mwanza hapa, familia yako wanakuja, wanafikia nyumba nzuri umejenga, wanafikia kwenye chakula kizuri unacho ndani ya nyumba, wanafika mjini hapa.
Tunapokea.
Sikiliza, hujaelewa kusema.
Amen.
Hautumii bodaboda na bajaji kuwapokea, unamwagiza kijana wako, unamwambia nenda unichukulie baba na mama pale stendi, alafu anapokelewa na gari nzuri. Ona sasa gari nayo wanayoipanda hawaamini kama ni mali yako.
Amina. Amen. Amina.
Wakifika nyumbani hawaamini nyumba kama ni mali yako, wanaanza kukuhoji, tuambie nyumba unapanga shilingi ngapi?
Amen. Amina. Amen.
Unasema nilijenga kwa milioni 500.
Amen.
Ah, jamani, mbona mnaniangusha?
Amina.
Wanajua sema hivi, tueleze hii gari ni ya nani na umeikodi kutubeba sisi kwa shilingi ngapi?
Amen. Tunapenda.
Unasema gari nimeinunua mwenyewe kwa milioni 200.
Amen.
Kwa sababu baraka yako itakuwa ni baraka ambayo haitafananishwa na aina ya watu wa kabila lako kwa jina la Yesu.
Amekuja. Tunapokea. Amen.
Kwenye kabila uliotokea, nazungumza kabila uliotokea, Mungu akuinue zaidi ya wote wanaobeba majina ya hilo kabila kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Hiyo baraka bado umeibeba.
Amen. Tumeibeba, tumepokea.
Siku moja nikaenda nyumbani kwetu, nikamkuta mama amenisubiri, amenipikia kidogo ka chakula na nini. Nataka nimwambie kitu.
Amina.
Sasa akaja akanipokea, mimi naingia, akakimbia mama akaniwao. Wao, I say ni raha kubwa sana hiyo, unanielewa?
Amina. Amen.
Alipomaliza kunipokea na kuniwao, akaangalia kama nilivyokuja, anaangalia miguu, anaangalia juu ya kichwa changu. Nasema mbona kama leo sikuelewi? Akasema ndo mimi mwenyewe tu.
Amina.
Akasema kweli?
Amen.
Akaniuliza mama, ni kweli? Nikamwambia ni kweli, ni mimi. Akasema jamani, mbona leo sielewi? Akaangalia kule mbele, anaangalia gari mimi nimetoka.
Amen.
Anajiuliza maswali. Hivi hii gari aizungue kwanza ili baadaye nije nimueleze vizuri. Akazunguka akaangalia kwenye tairi, akaangalia chini. Nikamwambia mama, unajua majina ya magari? Akasema hamna, gari ya hivi haijawahi kuja hapa.
Amina. Amen.
Naangalia nijue vizuri. Akasema utanieleza baadaye. Tumeingia ndani akanihoji, akasema sasa mwanangu, gari ni ya dereva, gari ni, nikasema gari ni ya kwetu.
Amen. Amina, tunapokea na sisi Baba.
Akasema kweli? Nikasema ni kweli. Akatoka nje pale ya mlango, akapewa kwanza kigeregere. Kigeregere mama
Amina. Amen.
amekipiga kigeregere. Nikamwambia dereva, hey, fungua kwenye siti ya mbele pale napokaa mimi dereva.
Amina.
Akae hapa ashike na steering naye ainyongee kwa mara ya kwanza.
Amen.
Yaani, wewe ndio uelewe. Ina maana mama yangu tangu amezaliwa, miaka ya uzao alionayo hajawahi kushika steering ya gari. Sasa ameshika ya mtoto wake ya kweli.
Amen.
Afanyie maombi kidogo.
Amina. Amen. Amen.
Unajua nilimwambiaje?
Amina Baba.
Sasa jiandae, naona kama unashangaa sana.
Amen.
Nikupeleke mjini ushangae mambo mengi. Nikambeba nikaenda naye.
Amen. Amina.
Ili ahakikishe kwamba gari hatujaiazima, gari ni mkono wa Bwana umeileta. Kwa sababu mimi, sikiliza, kwa sababu mimi, unanielewa, nimekuwa wa kwanza kuvunja kanuni za ukoo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hilo jambo naona litamani hilo jambo.
Sisi Tunatamani.
Basi Mungu akufanyie.
Amen. Tunapokea.
Nikiongea kama hivi sijui kuna kitu kinakuingia na wewe unatamani unasema kwa kweli sijui niwe mimi Daliana kama mwezi ujao hivi nikipokea.
Amina.
Eh?
Amina.
Sijui unasema au niwe mimi Mariamu.
Amen.
Naomba nikwambie.
Amina.
Hakuna kitu kinafurahisha hata moyo wa Mungu wewe ukiwa umeokoka ukaenda nyumbani kwenu ukawa wewe ndio bosi.
Amen. Tunapokea kwenda na magari ya V8.
Mzee Kaluna ni shahidi. Ni shahidi Mzee Kaluna. Tumeenda nyumbani kwetu. Unanielewa? Hata mama aliona juzi kati hapa. Ikitoka hoja yoyote wanapangilia.
Amina.
Ukumbuke mimi sijatajirika. Yaani mimi nina ustawi wa kawaida tu wa neema ya Mungu. Mimi sijatajirika bado. Lakini ona hoja yoyote inayotamkwa pale wakapangilia.
Amina.
Unajua wanasemaje? Tumuite mchungaji. Mchungaji aseme yeye anaonaje? Wazo lake ni Mungu anazungumza.
Amen.
Mimi napokea. Nawaambia hili jambo hili, hata kama naona kama au tuliairishe, yani wanakubali.
Amina.
Kwa nini wanakubali? Nina baraka ambayo ni tofauti na wao. Haya mambo nayataka yawe juu yako. Sema kwa jina la Yesu. Nimepokea baraka ya tofauti na wanafamilia wangu kwa jina la Yesu. Watayashangaa mafanikio ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia, tulia usikilize.
Amina.
Mungu ninayemtumikia aliyenileta hapa Mwanza na fedha ya kuuza vyombo kama nauli.
Ndio. Ndio.
Nimeuza vyombo kama nauli nije Mwanza kufungua huduma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu huyu amenifanya mimi aibu walioitegemea nilikotokea hawajaiona, wameuona utukufu. Na wewe ni sehemu. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Wewe ni sehemu ya uzao wangu wa ujana wa huduma.
Ndio.
Ninamwomba Mungu aliyeniita. Namuomba Mungu aliyeniita.
Twende baba.
Ibrahimu alipomzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa mtoto wa kwanza Rubeni, ambaye anasema wewe ni nguvu za ujana wangu.
Ndio. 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 Ndio.
Na mimi nataka nikwambie katika moto niliyotembea nao katika wakati huu, Mungu aliyeniita akujaze mara 100 ya neema, akujaze mara 100 ya baraka, akujaze mara 100 ya utajiri, akujaze mara 100 ya mali, akujaze mara 100 ya kibali, akujaze mara 100 ya mafanikio. Kila utakapopita Mungu wetu tumuishiaye asikike na kujulikana kwamba amekuinua.